Ningependa niwasalimie kama gisi mlivyoweza kunisalimia nami. Mazingira ya huku ni tofauti sana na Burundi. Ukiangalia huku wako jua kali sana, joto kali. Cha pili nacho kuhusikana na mazoezi, huku tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Mazoezi yanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu japo mazingira ya huku yalikuwa hayaruhusu tulipofika. Ukiangalia huku hali ya joto, jua ni kali sana, joto kali. Ukiangalia Burundi tushazoea mazingira, saa 3 huwa tulikuwa tunafanya mazoezi, saa 9 jioni mazoezi tulikuwa tunafanya. Lakini huku kutokana na hali ya jua na joto kali, staff iliamua kupanga. Staff iliamua kupanga na kutia mazoezi saa 2 usiku kutokana na hali ya Dubai. Na tunamshukuru Mungu kabisa, hali hivi tushaizoea kwa sasa. Kwa sasa tuna wiki moja tumemaliza kwa kufanya mazoezi. Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri, wachezaji wapo vizuri. Kuhusikana na swala la kuhusu wajuri kwenda, hiyo sio kusema inakukata nguvu. Kweli ukiangalia wajuri walioenda ni muhimu na walikuwa wanategemewa na timu. Lakini kutokana wameenda, sisi tumebaki. Yatupasa sisi tutumie nguvu, juhudi ili tutetee ubingwa wetu. Ukiangalia mimi kama mimi nimejiandaa vizuri, na namuomba Mungu niweze kufanya vizuri katika msimu ujao. Kana na msimu ujao, kivyangu mimi nimejiandaa vizuri kabisa. Nimejiandaa kupambana kuzidisha hata msimu uliopita. Nimejiandaa kutia nguvu zaidi ya msimu uliopita. Ukiangalia msimu uliopita na hivi kisi tunaenda msimu unaofuata, nataka nitumie nguvu zaidi. Nguvu zaidi kuzidi msimu uliopita. Kuhusikana na masuala ya kimataifa, kimataifa tumejipanga. Hayo yote maandalizi ya kusafiri kuja kuandaa mazingira Dubai. Yote hayo ni kutokana na Champions League na Championnat ya kwetu Burundi. Kwa uwezo wake Mungu tutafanya vizuri kabisa. Wajuri tushazoeana kwa sasa, tushafahamiana na imani Mungu akiweka wepesi, tutafanya vizuri zaidi kimataifa zaidi ya mwaka uliopita. Yote yale mazingira yote yale utacheza, maana ukiangalia kwa Aigle Noir unaweza kupata timu sehemu nyingine, pote penye utapata utamshukuru Mungu, utaenda upambane, maana zote ni changamoto. Kwa sababu mchezaji huwa acheze timu moja, abakie timu moja, huwa timu anapopata timu nyingine anaelekea kule kutokana na maisha yanavyopangwa na Mungu. Asanteni pia na nyie. Nashukuru.